Watu wengi wanahubiri, wanaimba habari za Yesu, lakini Yesu hawamjui. Huyu Yesu ni nani? Watu wengi wanahubiri, wanaimba habari za Yesu, lakini Yesu hawamjui. Huyu Yesu ni nani? Yeye ndiye mwana kondoo, yeye ndiye mfalme wa kweli, Yesu Kristo Mwokozi wetu, huyo ndiye mfalme. Rafiki, kuna watu wengi wanasema sana habari za Yesu, lakini ukweli watu wengi Yesu hawamjui. Hawajui kama Yesu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Hawajui kama Yesu ndiye aliyechukua dhambi ya ulimwengu. Hawajui kama Yesu ndiye aliyekufa kwa ajili ya ulimwengu. Hivi tunavyoongea rafiki, kwamba Yesu ndiye aliyekufa kwa ajili yako. Nikisema kwa ajili yako namaanisha nini? Alikufa kwa niaba yako, yaani badala ya wewe ufe, Yesu alikubali kufa kwa ajili yako. Nikisema kufa kwa ajili yako unaweza ukashangaa sana, sababu watu wengi wanakufa, hata mimi nitakufa. Yesu ni kifo gani ambacho alikufa kwa ajili yangu? Biblia inasema kwamba kuna vifo vya aina mbili au zaidi, lakini kifo cha kwanza kabisa kuna hiki ambacho tunakufa cha kawaida. Mtu unaugua au unapata ajali, tunasema fulani katutoka. Na kuna kifo kingine cha pili ambacho hicho ndicho ambacho Yesu alikufa kwa ajili yako, ambacho ni kile ambacho wewe badala ya wewe kutupwa motoni kwa sababu ya dhambi na maasi uliyoyafanya, Yesu amechukua hilo jukumu la kufa badala yako. Zile dhambi ambazo zingekupeleka kule motoni, yeye ameziondoa kwako, kwamba utakapomkubali kile alichokifanya pale msalabani, automatic kile kitu kinakuwa ni wewe uliyesulubiwa pamoja naye pale msalabani, kwamba wakati anasulubiwa yeye ni wewe ulikuwa unasulubiwa. Wakati Yesu anakufa ni wewe ulikuwa unakufa. Wakati Yesu anafufuka ni wewe ulikuwa unafufuka. Kwa ndugu zangu, Yesu Kristo natamani tumjue kwa kiwango hicho kwamba Yesu Kristo ni uzima wetu. Yesu Kristo ni uzima wako. Hata kama ungefanyaje, unamhitaji Kristo katika maisha yako ili kukupa uhakika wa maisha yale yajayo. Rafiki, Mungu anakuhitaji, Yesu anakupenda. Biblia inasema kwamba kitabu kile cha Yohana Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza nasema, enyi watoto wadogo nimewaandikia haya ili kusudi msitende dhambi. Lakini tukitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo, kipatanishi cha dhambi zetu, si dhambi zetu tu, bali na dhambi ya ulimwengu nayo pia. Kwa rafiki yangu, Yesu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako, ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Wakati tumempokea Mungu akituangalia, anatuona sisi ni weupe kabisa, hata pamba ina madoadoa, anatuona ni weupe kabisa, yaani wasiokuwa na mawaa, wasiokuwa na madoadoa. Kwa rafiki, karibu tuungane pamoja kwenye ufalme wa Baba yetu. Mungu si Mungu tu, Mungu pia ni Baba. Ili awe baba yako ni sharti umpokee Yesu Kristo. Nakupenda sana rafiki. Mungu akubariki sana. Amen.